Kwingineko ni kwamba wakulima wa miwa hii leo walijitokeza mjini Kisumu ili kulalamikia kutohusishwa kwao kwenye shughuli za jopokazi la sukari lililobuniwa mwaka jana kufuatia agizo la Rais Uhuru Kenyatta. Wakulima hao waliotoka katika maeneo ya magharibi, Kisumu na Transmara waliwasilisha malalamishi yao kwa afisi ya gavana wa Kisumu ambaye yuko katika jopokazi hilo. Aidha, wakulima hao walirai serikali kuu kuzingatia malipo yao na kupinga vikali agizo linalowahitaji kuuza miwa yao katika sehemu maalum walizotengewa. Haya yanajiri huku jopokazi hilo likiongozwa na waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri na gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya likijiandaa kufanya mkutano na baadhi ya kampuni za sukari kuanzia Jumatano wiki hii hadi siku ya Ijumaa.
Our point is this: if they are talking about economic bloc in a region of 14 counties, why are they not talking zoning tea? Why are they not zoning milk? Why are they not zoning any other product? Mr. Bala, we have been within many forums, and we are all saying this, that Mr. Bala, from the statement he has made, you follow him. We need an apology from him because he has watered all that His Excellency the Governor has said on behalf of this. And number two, we believe and we are saying this, that the timetable that was given out by the task force of the CS through the millers, we are not going to follow it.
As the task force goes round, we are only going to entertain them on issues of our money, nothing else. Either they are bringing money ama wakae hapa prosperity. We want, sisi tunataka pesa, kuna kitu ingine.
I can assure you that of all the processes, of all the programs that we've had within the block, I think the issue of the sugar sector has taken more than 50% of our engagement. That should make the farmers happy.